Rais William Ruto ameendelea kunadi msimamo wake kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2023 huku akiwakashifu wale wanaoukosoa mswada huo.
Rais akiwakosoa wapinzani akisema viongozi hao wanawapotosha wananchi kuhusiana na yaliyomo katika mswada huo.
Akizungumza wakati wa ibada kaunti ya Busia, rais amesifia manufaa ya mswada huo ikiwemo nyumba za bei nafuu kama Chemutai Goin anavyoarifu.
Mswada wa fedha mwaka 2023 ukiendelea kuibua semi mseto, Rais William Ruto aliendelea kuupigia debe akitaka Wakenya kuunga mkono na hasa bunge kuipitisha, akisema una manufaa.
Hatuwezi kuimba mambo ambayo haina mpango. We must have a plan, it must be deliberate and it must be practical.
Rais akiwataja viongozi wanaoshinikiza Wakenya kupinga mswada huo kama wanafiki, kwani kulingana naye mswada huo unapendekeza kuwatoza ushuru mabwanyenye, huku fedha hizo zikinuia kufadhili miradi kama ujenzi wa nyumba za nafuu.
Unakubali anakuja hapa anakudanganya kwa sababu yeye hataki kutoa kwa payslip, anataka wewe uendelee kuhangaika barabarani. Ah, bana, wacheni hiyo nani.
Na akiwa katika kaunti ya Busia kwa ibada ya shukrani, Rais Ruto alimrai seneta wa eneo hilo Okiya Omtatah kusitisha tishio lake la kwenda mahakamani kupinga mswada huo.
Mimi nimeleta 35,000 jobs hapa. Hiyo kotini imekuletea kazi ngapi kwa hawa watu wa Busia jamani?
You don't need the courtroom no more. You need the floor of the Senate of the Republic of Kenya.
Seneta Omtatah ameahidi kufika mahakamani kupinga mswada huo, akionya rais kuwa wanaomshinikiza kutekeleza mpango huo wanampotosha.
Let people not fool you here. Let people not deceive you. There are issues in that katiba where even the Supreme Court has pronounced itself that need to be honored. We have things in that katiba kama hii housing levy ilikuwa kwa ile ingine, na mimi ndio nilienda kotini nikaichapa mpaka ikarudi kwa voluntary. Sasa mnataka tena nirudi kotini?
Baadhi ya viongozi walioandamana na rais wakiupigia mswada huo debe, wale wanaowakilisha maeneo bunge wakisema wataupitisha.
Wakati rais anatuambia mambo ya housing, mambo mingi, tutafinyika, tutatapika, tutatokwa na damu, tutaenda mpaka theater na ICU, lakini mtoto akitoka itakuwa raha tupu.
And Your Excellency, we are going to support you. Hii maneno mingi cannot grow us, cannot get rid of our problems. And there is no enmity. We must reason together as Kenyans.
Shughuli ya kukusanya maoni ya Wakenya kuhusu mswada wa fedha imekuwa ikiendelea, mwisho ukiwa kesho Jumatatu. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.